Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Leo mimi nimeamua bwana nimtembelee Zuchu. Tupige story mbili tatu kuhusiana na Zuchu. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story leo ameweza bwana kuposti hapa. Huu ni muamala ambao kaweza kufanya kwa kutumia benki ya CRDB ya kununua wigi kwa ajili ya kununua wigi kwa haya ni malipo manake. Na hapa bwana ameweza kuliposti, kuchukua screenshot kutoka kwa hawa watu ambao kaweza kununua wigi hilo. Ameweza kununua wigi. Ameweza kununua wigi kwa hawa watu ambao wanaitwa T Luxury Wings. Unaona bwana, ameweza kununua wigi kwa milioni 10 za Kitanzania na kama 300,000 fulani hivi, milioni 10 na 300,000 kama na nusu kwa pesa za Kitanzania, au tuseme milioni 11 endapo mimi nachukulia dola iwe na thamani ya 2300, lakini kama ikiwa dola ina thamani ya 2500 kama ambavyo ilivyo kwa sasa hivi, manake ni milioni 11. So manake tuseme milioni 11 za Kitanzania Zuchu kanunua, akatumia kuchukua kununua wigi kwa hawa jamaa ambao wanaitwa ni T Luxury Wings. Na hapa ameposti, wameposti by the way hao jamaa kwanza wao huu muamala ambao Zuchu akaweza kufanya kwa kutumia CRDB Bank, na wakaja tu wakaandika kwamba our boss 2024 boss, kwamba our 2024 boss Zuchu ameweza kununua our luxury units dola 4500. Unaona bwana, maana yake ameweza kununua wigs hilo kwa dola 4500 ambazo ni takriban milioni 11 za kibongobongo. Unaona bwana, milioni 11 za kibongobongo. Yakaja akasema hiyo hela angenunua generator, kila siku analalamika TANESCO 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 TANESCO, si bora angenunua generator. Watu wanawia, watu sijui ni wivu sijui nini. Yakaja akasema na bado akivaa tutaona ni fagio la baibui. Kwa sababu kwamba ya ataendelea kuona, utaendelea kuona alafu uzidi kukasirika juu ya umaskini wako. Kwa sababu kwamba fagio la baibui kama ulivyokaa mimi na wewe. Anasema wacha nuksi, anajipenda alivyo. Yakaja akasema pia kwamba hapendezi kabisa hata kama akivaa nini. Yakaja akasema angeanza na nguo kwanza kabla ya wigi. Huyu akaja akasema sio shida zake, ama kuna pesa yako imepotea. Yakaja akasema pia kwamba rudi darasa la tatu kasome mwandiko vizuri ndo uje mitandaoni. Kwa sababu kwamba wewe ona hizo sio shida zake. Anasema kwamba amejua kuwakomoa mnao jiona. Yakaja akasema kwamba kwa mtu kama Zuchu ni mi wala hata sishangai, binti ana hela huyo, kwani mnamchukuliaje? Acheni avae vitu vizuri, hayo mafekero waachieni wakina Nandy. Yakaja akasema pia kwamba Nandy kaingiaje hapa, hebu acha chuki wewe. Kwa sababu kwamba amekuja kwa sababu ndo msanii, mshindani wa Zuchu. Anasema sasa hizo chuki labda unazo wewe kwa Zuchu. Yakaja akasema kwamba kaingia kama ulivyoingia wewe kwenye komenti yangu. Yakaja akasema mbona kama umeumia sana, unaongea kwa hisia kali, mpaka unajionesha dhahiri wewe ndo una roho mbaya. Kasa kwamba wewe utachekwa, Nandy ana hela huyo Zuchu ana change tu. Kumbe aujue msanii gani wa kike mwenye hela hapa Bongo. Yakaja akasema nioneshe hicho kitu ambacho Nandy anacho Zuchu hana, au kitamshinda kuwa nacho. Kubalini kuwa Wasafi kuna hela. Anasema kwamba Zuchu kaja juzi tu, lakini kamzidi Nandy kwa kila kitu. Kama utaki kajinyonge. Yakaja akasema kamzidi kwa kipi? Anasema kwamba wewe unachekesha wewe. Kwa sababu kwamba umeumia sana dada, pole, kanunue soda unywe hasira zikushuke.
Kwa sababu kwamba hebu niambieni Nandy ana nini ambacho Zuchu hana au Zuchu kinamshinda? Wewe sasa ndo una chuki na Zuchu, ndo maana unaumia sana kuona Zuchu anasifiwa kiasi umeshindwa kuvumilia mpaka uje ubishane na mimi. Anasema kwamba nitokee hapa. Anasema mimi anasema kwamba nitokee hapa. Kama imekuuma nenda kajinyonge. Akaja akasema sasa kama haujaumia mbona unakuja kwenye comment yangu ukiwa mimi sio star? Kanunua soda unywe maumivu yapungue wewe. Ndo kwanza mwaka unaanza, pole. Okay. Hapa naona ni mabishano tu yanaendelea. Yakaja akasema pia kwamba pia hani wake ni simba. Anasema kwamba ni kisima cha pesa, sio shida zake. Mwacheni mtoto wa Bi Khadija Kopa, ni bahati yake. Wao waendelee kulinga na makalio yao makubwa ya bandia ya Uturuki na sura zao nzuri za criminal. Kwamba za okay, na sura zao nzuri za crime, za cream, lakini alikuwa anamaanisha hivyo. Anasema kwamba lakini wana nyota za makalio. Zuchu wa watu natural. Lakini ana kwamba lakini anakata anga. Kwa sababu kwamba yani hata mtu asomjua Nandy na Zuchu akija hapa akasoma hizi komenti zetu utagundua kabisa wewe una mapungufu ya akili. Anasema kwamba amejibu kiwivuivu, alafu inaonekana umeumia sana, alafu inaonekana huko uliko una njaa sana. Hebu tutafuteni kazi ya kufanya jamani, ili tupunguze makasiriko. Mwaka umeanza huu. Yakaja akasema kwamba na halitampendeza, hana damu ya nguo wala nywele. Yakaja akasema pia kwamba na bado pesa ni zake. Anasema kwamba na atazidi kununua na anachokitaka, nawe utazidi kuumia na kuhangaika kwenye comment kila siku.